We are seriously condemning this act in the very strongest terms possible.
Walimu kushtakiwa kwa tuhuma za kuteketeza bweni katika shule ya sekondari Naikoru huko Kisii. ODM yafanya mkutano kutafuta suluhu ya mizozo chamani.
Majiko uzipata, mataa uzipata.
Tamaduni za jamii ya Wamijikenda zatishiwa na uharibifu wa misitu ya kaya huko Pwani. Shule ya sekondari Moi Kapsowar Eldoret yawafurusha wasichana 8 wajawazito. Naam, karibu kwa awamu ya pili ya taarifa za KTN leo, ikiwa tumekupatia makuu ya leo ambapo tumeangazia baadhi ya taarifa ambazo tumezipa kipaumbele hii leo. Namuona Kurgat kutoka Nandi Hills akisema sio haki kutoa mwanafunzi kwenye sajili ya mtihani, apewe nafasi yake afanye mtihani. Ni kutokana na taarifa hiyo ya Elvis Kosgei kuhusiana na wanafunzi 8 waliofurushwa shuleni kwa sababu ni wajawazito. Basi mtazamaji, tuingie katika sehemu yetu ya Kurunzi ya leo. Tuko naye hapa studioni wakili George Kithi. Asante sana kwa kufika katika studio zetu. Ikiwa tunazungumzia swala la kuteketeza kwa hiari mali, majumba au ardhi.
Asante, shukrani.
Lakini kwanza tupate taarifa hii ambayo ni matukio ya shule za upili kuteketezwa yanazidi kuibua maswali kuhusu mwelekeo wa nidhamu nchini. Wanafunzi haswa shule za sekondari kaunti ya Kisii wakigonga vichwa vya habari kwa siku baada ya siku. Je, wanaotekeleza vitendo hivi wanaelewa sheria? Mark Namaswa ana maelezo kamili kwenye makala yetu ya kila Jumatano, Elewa Sheria.
Majivu ya mabweni na madarasa na hasara kubwa ikiwa dhihirisho la ghadhabu au utovu wa nidhamu miongoni mwa wanafunzi wa shule za upili. Shule za upili za Itiero kaunti ya Kisii zikiwa miongoni mwa zilizoathirika sana hata baada ya Waziri Fred Matiang'i kutembelea maeneo hayo.
Walimu ndio wanaweza tuambia ilikuwa nini, ndio tuweze tuelewe ni nini ilitendeka, watoto wakafanya haya.
Kisingizio kikuu cha matukio haya kimekuwa ni kukatazwa kutazama mechi za soka barani Uropa. Lakini minong'ono ya wanafunzi kupinga sheria kali pia imeibuka.
No, we don't have new rules. What happens is, as teachers, we decided to assist the boys more, but the rules are the old ones. We don't have new rules in school.
Naibu Katibu Mkuu wa Muungano wa Walimu KNUT, Hesbon Otieno, anaeleza ni kipi kimebadilika miongoni mwa wanafunzi wa sasa na wa zamani.
Wakati tulikuwa shuleni sisi hata mambo ya haki yetu kama watoto hatukuwa tumefunzwa, hatukuwa tumeambiwa. Sisi tulikuwa tunajua tuko chini ya ulinzi ya wazazi wetu, tuko chini ya ulinzi ya kanisa, tuko chini ya ulinzi ya shule na walimu, na vile walivyokuwa wakituelekeza ndivyo tulivyokuwa tunafanya.
Waziri wa Elimu Fred Matiang'i akatoa mwongozo wa dharura wa adhabu, japo uharibifu huo uliendelea.
Any transfer of students must be accompanied with a clearance letter by the sub-county director of education, so that students are not moving from one school to another to destroy property.
Kanuni kuu za sheria za Basic Education Act mwaka 2013 kuhusu mtoto zinaangazia masuala ya haki kama kuwalinda watoto dhidi ya ubaguzi na dhuluma za aina zozote. Kipengee cha 35 kikimpa waziri wa elimu nguvu za kumtimua mwanafunzi iwapo mbinu zote za urekebisho zimefeli. Cha 36 nacho kikiharamisha adhabu na faini ya 100,000 ikitozwa atakayekiuka. Iwapo wanafunzi wanafahamu haki zao, ni vipi wamekaidi sheria au hata uzito wa walimu na waziri wa elimu?
Siku hizi ni kama watoto hawaoni umuhimu wa mtu yeyote katika nyanja yoyote, awe ni mwalimu darasani, awe ni headmaster shuleni, awe ni waziri wa elimu kama jinsi waziri wa elimu alipotembelea ile shule.
Ni vipi mianya hii ya kisheria itaweza kuzibwa?
Mwanafunzi kama huyu anaweza kufungwa jela, katika jela ya watoto. Tunaweza kusema mwanafunzi kama huyu anaweza kupewa suspension kutoka shule na aende akafanye kazi ya community, kwenda kufanya kazi nje kwa muda fulani kabla arudi shuleni.
Nao msururu wa matukio kwa shule kama Naikuru PAG, Omobera SDA, Nyamache Boys, Nyamagwa Boys, SDA na Girls pamoja na Bondo Kosiemo na Mukuyu Mixed, ukiashiria kizazi hiki cha wanafunzi hakitikiswi na sheria wala vitisho. Mark Namaswa, KTN News.
Naam, karibu kwenye Kurunzi ya Leo. Wakili George Kithi, umetazama taarifa ya Mark Namaswa, tueleze uzito wa uhalifu wa hiari kama huu unachukuliwaje kwa sheria?
Naam, sheria inatangamana sheria fulani katika makosa ambayo labda ndio mazito zaidi, kwa mfano kuua na pia kuchoma mali ya mtu ama kuiteketeza kwa hiari huwa ni makosa makubwa sana katika mzingatio wa sheria. Kwa hivyo kifungo ambacho mtu akipatikana na makosa na koti inabaini kwamba ni kifungo cha maisha. Kwa hivyo mtu akichoma nyumba ya mtu kama imekamilika haijakamilika, bora si yake na kuna kusudi, amekusudia kumharibia mali yake, ikawa kwamba ukipatikana makosa utafungwa kifungo cha maisha.
Naam.
Kwa hivyo ni makosa makubwa sana. Naam.
Naam, na kwa wanafunzi ambao wanashukiwa kufanya vitendo kama hivi wanaweza kuchukuliwa hatua kisheria kama wahuni ama watoto waliokosa mwelekeo?
Naam, sheria inawalinda watoto kwanza. Kwa hivyo hata kama wametimiza jambo kama hili, ni kwamba watashtakiwa na kipengele kile cha kawaida ambao mtu yeyote yule akiwa ni mtu mzima atakuwa ameshtakiwa. Lakini katika ile mikakati ya kumpeleka kotini na adhabu yake huwa kuna tofauti kidogo, kwa sababu hajakamilika kwa mtu mzima ambaye atakuwa sasa na ule uzoefu na kumakinika kwa upande wa kuchukua majukumu ya mtu mzima. Kwa hivyo atapelekwa kotini, ushahidi utaletwa, lakini atalindwa na sheria kwa sababu ya kwamba yeye ni mtoto. Kwanza akipatana makosa, si eti sheria hairuhusu kwamba afungwe gerezani.
Naam.
Iwapo kulingana na miaka yake, kuna wale ambao bado ni watoto zaidi watapelekwa katika wanaruhusiwa kuchukuliwa labda na mtu ili ambaye ataishi naye na kumlinda ili mradi kwamba arekebishike kisheria, kitabia.
Naam.
Lakini ziko shule ambazo zinarekebisha watoto kama hao na kuweka pamoja ili mradi kwamba tabia ziweze kugeuka, na huwa si kifungo hususan cha maisha kama vile mtu mzima, lakini ni kwamba yale mazingira ambayo anaishi ikamba ni taasisi ya serikali ya kujaribu kurekebisha watoto ambao wana utovu wa nidhamu na wamevunja sheria na kupatikana na makosa ya kisheria.
Kuna swala ambalo umesema kuwa sheria inawalinda watoto, lakini katika kitendo kama hiki, tuseme kama miaka 15 iliyopita kulikuwa na ile kesi ya Kyanguli ambapo wanafunzi walifariki kwenye moto ambao moto ambao ulianzishwa na wanafunzi wenzao.
Naam, watoto 58. Naam.
Kwa hivyo hii sheria ya kulinda watoto inawalinda wale ambao pia wanaweza kudhurika.
La hasha. Ukweli ni kwamba mtoto akiwa amefanya makosa katika sheria hachukulii kwamba ana jukumu la kiutu uzima, ndio kule kuwa analindwa na sheria kwa sababu ya kuwa ana ule utovu wa jukumu la kwamba yeye si mtu mzima, kwa hivyo hawezi kupewa adhabu ya mtu mzima. Na sasa pale ndo kidogo kuna ile sheria kumtenga na kumtofautisha na mtu yoyote yule ambaye ni mzima, ambaye labda adhabu yake ingekuwa juu zaidi ama kwa mujibu wa sheria. Kwa hivyo yule hakimu ambaye anamsikiza mtoto na akimpata na makosa, kuna labda ana uwezo mkubwa sana kuchagua ni mbinu gani atatumia ili mradi kwamba yule mtoto aweze kupata na kuweza kulindwa ili mradi kwamba tabia zake zigeuke. Labda kitu moja nikwambie ni kwamba sheria inakataza mtoto kunyongwa, hata kama ameua haruhusiwi kwamba akipatikana makosa anyongwe ama kufungwa korokoroni ama kupewa adhabu kali.
Naam.
Kwa hivyo mazingara ya kwamba ni tabia zake ziwezi kubadilishwa kwa sababu yeye hajatimiza miaka 18 ama umri wa mtu wa kuwajibika katika jamii.
Naam, katika hiyo sheria ya Kenya kuhusiana na kuteketeza ama arson kwa lugha ya Kiingereza, kuna mambo kadhaa ambayo yametajwa wakati ambapo mtu Tekeleza uhalifu kama huu, kuwa unaweza kufungwa maisha ama ukiteketeza ardhi iliyo na miti au manyasi unaweza kufungwa miaka 14. Sasa kwa watoto kifungo kinaweza kuwa cha miaka mingapi, ama kama ni kutoa huduma kwa jamii itakuwa kwa muda gani?
Sasa sheria inasema hivi kwamba hakimu ana uwezo wa kutathmini ni adhabu gani ambayo atampatia, ilhali haruhusiwi kumweka gerezani. Kwa hivyo labda ampeleke katika shule ya marekebisho. Pili ni kwamba labda amweke katika jamii, aweze kutengamana na jamii, lakini awe katika hali ya ulinzi. Mara nyingine ikawa kwamba kama mazingira yake ni kwamba ana uwezo wa kulipa faini, mara nyingine huwa anatozwa faini, lakini sheria inakataza mtoto kuwekwa korokoroni ama kufungwa gerezani, ikawa ni makosa. Na kama labda kama ameua, kumhukumu kwamba anyongwe, hiyo pia ikawa ni marufuku kwa sheria.
Naam.
Naam.
Namwona hapa anajiita Ticha Ngoshi, anasema spare the rod spoil the child. Katika hizo sheria ambazo unasema hakimu anaweza kuamua kuwa kuna adhabu fulani ambayo atampa, je, unadhani kuwa sheria hizo ni zina uzito wa kutoa funzo kwa watoto wengine wasitekeleze vitendo kama hivyo? Maanake ni mara kwa mara haya mambo yanatokea. Je, kunayo funzo?
Hazina uzito, na ukweli wa mambo ni kwamba mambo yalivyo kwa sasa ni kwamba sheria iliyopo hayaambatani na mazingira ambayo tunaishi. Ni kwamba watoto wana ufidhuli wa hali ya juu na labda wanatishia pia maisha ya jamii na watoto wengine. Kwa hivyo wakijua kwamba bado maisha yao yataendelea ijapo wametimiza maafa na labda uharibifu wa aina hii, ikawa kwamba kuna kukosa kutangamana kwa makosa yenyewe na vile watoto wanaweza kupewa adhabu. Lakini pia tuangalie hivi ni kwamba wakati wa kupeana mtoto adhabu, mtoto ni yule ambaye anakuwa ili kwamba aweze kuwajibika na kuwa mtu mzima hapo baadaye. Ndo sheria labda ikaangazia kwamba ni marekebisho ndo muhimu kuliko kumwadhibu.
Naam.
Kumbuka kwamba mtoto haruhusiwi kupewa adhabu kali ambayo tukaita corporal punishment, kumchapa ama kumpa kazi ngumu, ikawa hairuhusiwi kisheria. Naam.
Naam, kwa hivyo je, kumekuwa na kesi yoyote ambayo inawezasemekana kuwa wanafunzi kutoka shule fulani walichukuliwa hatua kisheria na wale ambao walikuwa wahasiriwa wakahisi kuwa sheria imefanya kazi ifaavyo?
Ni vigumu kwa sababu huwa watoto kwa kawaida wakifanya uharibifu kama huu watapelekwa korokoro, watapelekwa kotini. Sasa kesi itasikizwa, lakini baadaye ikawa kwamba hakimu ana nguvu nyingi sana ambapo anaweza kuchagua nini anachotaka kulingana na ule vile alivyosikiza kesi na makosa yaliyofanyika na uzito wenyewe wa ushahidi.
Naam.
Mwishowe ni kwamba anaweza kupeana labda ukilinganisha na mtu mzima, ikawa kwamba adhabu itakapokuwa inaonekana hafifu, ijapokuwa makosa yaliyofanyika ni makosa ya uharibifu mkubwa ama hata kuleta maafa. Kwa hivyo ni kusema kwamba kama ni haki ukilinganisha ile adhabu na adhabu inayopewa mtu mzima ambao mwishowe ni kifungo cha maisha, ikawa kwamba ni adhabu hafifu, na labda wale wahasiriwa hawatajisikia kwamba haki imetendeka kwa minajili ya labda ile adhabu ambayo itakuwa imepeanwa.
Naam. Umetaja kitu kuwa sheria zilizoko haziambatani na maisha ya sasa. Je, kuna haja ya kuunda upya sheria ambazo haswa zinahusu kuteketeza mali haswa kwa watoto?
Naam, ni muhimu kwa sababu gani? Tunaangalia kwamba kuteketeza mali imekuwa ni itikadi sasa kwa mashule, na kihistoria tumeona kwamba kuna visa vingi sana ambapo watoto walifariki, hususan tukiangalia watoto 58 katika nafikiri mwaka 2001 katika ile shule ya Sina, sasa hayo ni maafa, ni pigo kubwa katika jamii, na labda wale wengine hawakuwa na makosa, makosa ni haya.
Walikuwa 67.
Kwa hivyo nadhani kwamba ni lazima, kwa sababu mara nyingine huwa unapeana adhabu si eti kwa sababu ya yule mtu aliadhibiwa, lakini ikawa ni funzo kwa jamii na wengine ambao labda watafanya makosa kama haya. Sidhani kwamba yale mazingara ya sheria tulionayo sasa, kulingana na adhabu inayopewa watoto kwa makosa kama haya ya kuchoma ama kuharibu mali kwa kusudi, ikawa kwamba inasaidia ili wengine wasifuate mtindo kama huo. Ndio ikawa kwamba leo kama kumechomwa watoto watashikwa, lakini kesho wengine wanachoma bado, kwa sababu hakuna adhabu ambayo ni funzo kwa wengine.
Naam, asante sana Wakili George Kithi kwa kuweza kutupatia tathmini kamili kuhusiana na sheria zinazohusu kuteketeza mali, majumba au ardhi, mambo ambayo nilikuwa sijajua awali kuwa hata ardhi mahali ambapo kuna miche au manyasi, wakati mtu anapochoma basi unaweza kuchukuliwa hatua ambayo unaweza kufungwa kati ya miaka 14 hadi kufungwa maisha.
Naam. Naam.
Ndio Kurunzi ya Leo. Asante sana kwa kutazama Kurunzi ya Leo siku hii ya Jumatano. Tukutane kesho panapo majaliwa. Usiku mwema.
We are seriously condemning this act in the very strongest terms possible.
Walimu kushtakiwa kwa tuhuma za kuteketeza bweni katika shule ya sekondari Naikoru huko Kisii. ODM yafanya mkutano kutafuta suluhu ya mizozo chamani.
Jiko uzipata, mataa uzipata.
Tamaduni za jamii ya Wamijikenda zatishiwa na uharibifu wa misitu ya kaya huko Pwani. Shule ya sekondari Moi Kapsowar Eldoret yawafurusha wasichana 8 wajawazito. Na mua wao. Pale.